Sasa dakika 10 10. Mbona unapenda nikikusomea mimi? Sawa sawa, tunakukopesha.
Haya, asante sana. Sasa kwanza mimi nishukuru, niko na dakika 10. Namshukuru sana mwalimu kwa ajili ya mafundisho yake. Kwa sababu gani? Amekubali kwamba Injili imesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa sio
Amekubali, hajapinga. Na mimi nilichokisema, nilisema inayokataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu ni Qur'ani peke yake. Nimekubali hiyo kwamba Qur'ani inasema Yesu si mwana wa Mungu. Lakini Injili inakubali. Kwani Injili ni kitabu cha nani? Tatu Qur'ani haraka haraka. Tatu tatu Qur'ani.
3:3 Qur'ani.
Muislamu huwezi kuikataa Injili. Tatu tatu Qur'ani haraka haraka.
3:3 Qur'an nasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Inasemaje? Mungu ameteremsha kitabu kwa haki, endelea.
kinachosadikisha iliyokuwa kabla yake.
Safi.
Aliteremsha Taurati na Injili.
Na nini? Kwa Injili pia kitabu cha Mungu ni kitabu cha Mungu. Sasa kama nakubali kwamba Injili imesema Yesu ni mwana wa Mungu na Injili ni kitabu cha Mungu, ni sawa sawa na kwamba nakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ni hivyo. Maana Injili ni kitabu cha Mungu. Na ukakataa, umekubali kwamba Injili imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tuko sawa sawa kwamba na Taurati, maana Qur'an inasema baada ya kuteremsha Injili aliteremsha pia na Taurati. Je, Taurati inakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Msemaji, ukurasa 500, piga the whole Qur'ani kwa hapa.
Baba
Hapa tunasoma
ukurasa
ukurasa 587 haraka haraka, 87, 587.
587 inasema
Mwalimu amekubali kwamba Injili imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Na Torati je, imekubali au imekataa? Na Torati ni kitabu cha Mungu. Piga hiyo.
hapa kumwita Yesu mtoto wa Mungu
Hapa katika Qur'ani kumuita Yesu ni mtoto wa Mungu.
kuna kanushwa kabisa,
Ni Qur'ani tu inakanusha, soma hiyo.
na inaelezwa ya kuwa manabii waliitwa wana wa Mungu katika Taurati.
Na inaelezwa manabii waliitwa wana wa Mungu wapi? Torati ni kitabu cha Mungu. Manabii wakaitwa wana wa Mungu na Yesu ni nabii, ni mwana wa Mungu. Unashindana nini? Unashindana nini? Njoo kielimu. Njoo kielimu. Shida wewe mwalimu una hii mwalimu amezeeka, unapozeeka kidogo mambo mengine huwezi kuyapeleka kiufasaha. Unaona? Sasa inabidi mtafute vijana vijana ambao kidogo akili zao ziko smart zaidi. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu katika Torati, katika Injili. Lakini kwa gani ndio amekataa? Unaona? Sasa jiulize, kwa nini Muhammad akataa wakati Nabii Musa, Isa walikubali kwamba ni wa Mungu? Kwa nini yeye alikataa? Ndio tutaweka mada hapa, je, Muhammad ni mtume wa nani? Ndio kieleweke vizuri. Lakini leo sio hiyo mada. Alafu andiko likasema sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu mpendwa anayependeza. Akasema mbinguni, hakutoka kwa Mungu. Hizo ni akili zake. Anasema kwamba sauti ya mbingu. Kwa nini nikisema kwamba sauti imetoka katika spika, ile spika ndio imeongea, si mimi ndio nimeongea. Nikisema ile sauti imetoka kwa spika, ina maana spika ndio inaongea, mimi ndio naongea. Kwa hiyo kama mbingu zisikia sauti, sio hizo mbingu ziliongea. Mungu aliongea, watu wakasikia sauti kutoka kwa mbingu, lakini Mungu ndiye ambaye alikuwa ameongea. Huyo amesema kweli kwamba yeye ni Mkisii na Wakisii hawajui Kiswahili. Yeye ndiye amekiri, si mimi nimesema, yeye mwenyewe amekiri. Na imedhihirika kweli sasa. Sasa hapa ukoko. Hii inaitwa county. Inaitwa county ya Tana River, county ya wasio. Wale wazee wa jana sasa wakimbia, wameingia mitini. Niliwaambia jana hawakuja, wamerudi Nairobi. Subutu waite tena hapa. Hapa hatuweki mtu yeyote. Ukija inaanza asubuhi na mapema. Yesu ni mwana wa Mungu. Anakuwa anasema sauti ikitoka mbinguni akisi ya Mungu. Sema iko makini kwa hapa. Ukurasa 104, sema haraka haraka hii.
Ukurasa
104.
104. Ukurasa 104.
104 inasemaje?
Ukurasa 104 inasema hivi.
Soma hii.
Inasema waraka
Piga kurasa wa 84 sasa. Ukikosa hiyo tutabadilisha nyingine.
ukurasa wa 84.
Piga 84.
84 ukurasa wake.
Semaje?
Inasema hivi.
Wakati huo
Wakati huo ndipo lilipotokea tukio la kupasuliwa.
lilipotokea tukio la kupasuliwa.
108, soma hiyo. Tunaangalia sauti kutoka mbinguni, wewe kutoka kwa nani? Kwa sababu mwalimu amesema sauti kutoka mbinguni haikutoka kwa Mungu. Soma hiyo haraka haraka.
Inasema Bukhari amepokea kutoka kwa Jabir.
Inasemaje? Huwa ni sahihi Bukhari, ni hadithi na wanakubali Waislamu kwamba ni hadithi sahihi kabisa, sahihi Bukhari. Soma hiyo.
Bukhari amepokea kutoka kwa Jabir bin Abdullah
Bukhari amepokea kutoka kwa Jabir kuwa
kuwa yeye alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
alimsikia Muhammad,
mjumbe wa Mwenyezi Mungu akimzungumzia kukatika kwa wahai.
Muhammad akizungumzia. Endelea.
Wakati ninakwenda ghafla nilisikia sauti kutoka mbinguni.
Wakati nakwenda sasa, Muhammad anasema nilisikia sauti kutoka mbinguni.
Ni
Na Muhammad alisema sauti kutoka mbinguni haikutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Muhammad alisikia sauti kutoka mbinguni, haikuwa imetoka kwa Mungu. Utaambia ilikuwa imetoka kwa nani? Ni hapa mwalimu wa Kiislamu. Sauti ilipotoka mbinguni ilikuwa imetoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anakaa mbinguni. 67:17 Qur'ani, haraka haraka. Wewe msomaji, 67:17, wewe acha kuchekesha msomaji wangu. 67:17 Qur'ani, haraka haraka.
66
67:17. Mbinguni kuliko nani kule?
60 na ngapi?
67:17 Qur'ani.
67:17 Qur'ani.
Sasa inasemaje?
Inasema hivi. 67
17.
17 inasema hivi. Au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Au ambaye au Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, sauti ilitoka mbinguni, ambayo ilitoka kwa Mwenyezi Mungu na Qur'ani. Waislamu, acheni kuchenga-chenga aya za Mungu, mtachoma moto. Walimu wa Kiislamu, elezeni watu kweli, elezeni watu kweli. Inafaa uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. 5:5 kitabu cha waraka wa Yohana haraka haraka. 5:5 waraka kwanza Yohana. Kwa dakika tatu, ako makini sana kujihesabia huyu mzee. Piga 5:5 waraka kwanza Yohana.
Waraka wa kwanza ngapi?
5 5:5.
5. 5:5 inasema hivi. Waraka wa Yohana inasema 5:5.
Soma hiyo.
Inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani
Inasemaje? Mwenye kushinda ulimwengu, yaani ili kushinda mitihani yetu ya ulimwengu ni nani?
isipokuwa ni yeye amwaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Isipokuwa ili kushinda mitihani yetu ya ulimwengu mpaka waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana nyinyi hamwezi kushinda mtihani hata mmoja katika ulimwengu, kwa sababu mnakataa, mnasema Yesu mwana wa Mungu. Badala mkubali, mnakataa. Ukikubali hiyo, wewe unaenda moja kwa moja Jannatul Firdaus. Ukikataa, fi nar jahannam khalidina fiha abadan. Ndio maana yake. Yaani hapa iko wazi, Yesu ni mwana wa Mungu. Ndani ya Qur'an imekubali, ndani ya Biblia. Maana Qur'an imetuelekeza kwa Injili, kwa Torati zimekubali. Lakini hiyo Qur'an pekee yake ndio imekataa. Sasa Muhammad kwa nini kakataa akapinga manabii wengine? Na lazima manabii waungane mkono waeleze jambo moja. Kwa nini anapinga manabii wengine? Hapa tutajadili Muhammad tena tu mwana nani? Wekeni hiyo mada tufundishe hapa.
Haina shida.
Wekeni hiyo mada na msikimbie. Maana jana mlikuwa 7, sasa hivi mlikuwa 3. Kesho tutajadili na mmoja, wengine atakuwa ameingia mtini. Mimi hata mkija 20 ya Waislamu peke yangu.
Juzi tulikuachia huru, si ndio?
Maana elimu tuko nayo. Yesu ni mwana mmoja ile Yuda, haraka haraka.
1:4 Yuda.
Moja ile Yuda. Haraka haraka.
Kitabu ni cha Yuda.
Ukitaka kwamba Yesu mwana wa Mungu, Yuda anasema wewe ni kafiri. Moja ile, piga hiyo haraka haraka.
Yuda inasema hivi.
Sema. Inasemaje?
1:4 kitabu ni cha Yuda.
Moja ile Yuda.
Inasema hivi.
Haraka haraka.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikwa tangu zamani,
watu walioandikwa tangu zamani,
hukumu hii makafiri,
makafiri waliopinga, endelea kubadilisha neema ya Mungu, yaani mnaleta ufisadi.
wabadilio neema ya Mungu kwa ufisadi, kwa kumkana yeye aliye peke yake,
Mnakana yeye ndiye peke yake.
kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ukiangalia katika maandiko Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee, mnakana yeye ndiye wa pekee, mnasema Yesu mwana wa Mungu. Ndio hapa kuna makafiri wanaokana hiyo. Kwa hiyo ukisema Yesu mwana wa Mungu, wewe ni kafiri kwa mujibu wa maandiko.
Haya, haya, haya.
Muda umeisha.
Haya.
Haya, maswali.
Unajua microphone inaweza kuwa tamu sana mpaka ukaendelea.
Mic. Unajua hii mic iko tamu sana bwana.
Mwalimu wangu, mwalimu wangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ukiangalia mwalimu wa Kiislamu aliyekuja hapa Alifunza vizuri kabisa, yani hoja yake imenyooka. Lakini mwalimu wa Kristo alivyokuja mara ya pili, alafu amenichanganya kitu kimoja, na hata hawa watu kawakoroga. Kaja kasema Injili imesema Yesu mwana wa Mungu. Jamani, mimi nataka twende kielimu. Kuna Injili hapo, mwalimu tafutia Injili hapo. Ipo. Kuna kitabu cha Injili.
Hakuna injili hapa.
Injili hapo imesema.
Sasa mimi nashangaa.
Unaona?
Injili moja, Marko 1:1.
Hapo hakuna Injili ambayo imesema, kwanza upate kujua. Alafu huyu Yesu, alafu mwalimu kaeka challenge tu. Utoe andiko ndani ya Biblia, Mungu anasema Yesu mwanangu. Na pasta hata upande wa maswali ukija ukimtolea andiko ndani ya Biblia, yani Mungu anasema Yesu mwanangu, leo mnanibatiza. Yani Mungu aseme Yesu mwanangu. Alafu ndio nakwambia mwalimu alisema yeye ni fasaha wa Kiswahili. Hebu naomba unisikize vizuri. Katoa andiko mchungaji, sauti katoka juu ikasema, hebu naombeni twende kwa Kiswahili basi, wasikilizaji wote wanaelewa. Unajua mimi hupenda kufanya mambo practical, yani tunamalizana hapa hapa. Yesu yuko duniani, Mungu yuko juu. Wewe kwa mfano uko, chukulia mathalani wewe uko juu ya mti na uko na mtu karibu, unataka kusema huyo ni mwanangu, utasema huyu ama huyo? Si unanielewa vizuri eh? Yaani Yesu yuko duniani, Mungu yuko juu, lakini sauti ikatoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyu, kuonyesha kwanza hakusudiwi Yesu. Yesu yuko duniani, lakini imesema huyu. Ingekuwa Mungu anakusudia Yesu angesema huyo. Kiswahili wa wapi huyu? Yaani sauti katoka mimi kasema huyu, na Yesu yuko duniani. Ingekuwa Mungu anakusudia Yesu angesema huyo ni mwanangu mpendwa wangu, lakini sauti ni huyu nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nakwambia, unajua mimi utaka mtu kidogo wa kusumbua kichwa. Alafu mwalimu kajenga msimamo tu. Wacha tumuulize Yesu. Yesu wewe, tuambie wewe mwenyewe babako ni nani? Wewe mwenyewe 15:1 Yohana.
15.
Usilaumu. Alafu usije ukaja hapa ukasema unajua wakija hapa watasema hao sio wamesema, amesoma. Ukiona Biblia imesema Yesu ni mwana wa Daudi, sio mwalimu kasema, ni Biblia. Alafu sasa anayeona anamwita Yesu nani? Alafu wewe uko macho unaona?
Inasema 15:1 kitabu ni ya Yohana Mtakatifu.
Mwalimu Haya, msikize Yesu
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, Yesu anasema na baba yangu Unaona babake Yesu mkulima, analima nini?
na Baba yangu ndiye mkulima.
Pojo ama mahindi? Unaona, yani kuna vitu ambavyo yani unaona Yesu mwenyewe anasema babangu ni mkulima. Wewe ukija unasema unajua mfano hapa haikuongea na mfano bwana. Hiyo inasema baba yangu ndiye mkulima. Wewe huwezi pinga. Lakini sasa tusichosheke tu na hiyo. Tunataka tujue huyo babake Yesu na mwalimu Luka 1:32, sikiza hiyo sasa.
Naam. Luka 1:30 na ngapi?
Ni Mungu mwenyewe anasema Yesu babake. Angalia vizuri. Mungu mwenyewe anasema mpaka babake Yesu. Sikiza hiyo 32.
Luka 1:32.
Safi.
Ana inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Huyo atakuwa mkuu, Andiko aligeisha hapo. Endelea sasa.
na Bwana Mungu
Sikizeni vizuri, hiyo ni Biblia. Na Bwana Mungu, na Bwana mwalimu kidogo, na Bwana Mungu, na Bwana Mungu.
atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Cha Daudi Kwa hiyo Mungu atampa Yesu kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ingekuwa Mungu anasema Yesu ni mwanangu, angesema na Bwana Mungu atampa kiti chake. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hii hoja haina maana. Yaani hii hoja, yani kwanza hata uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba wanadamu kwa mfano nne. Mfano wa kwanza Yesu. Unaona bila ya mfano wa kwanza mwanadamu ana baba ana mama. Mfano wa pili Hawa hana mama lakini anaye baba. Mfano wa tatu Yesu hana baba lakini ana mama. Mfano wa nne
Adam.
Unajua kuna vitu mwalimu unapozungumza, lakini sasa sio makosa hayo.
Wacha tumuulize Mungu. Mungu wewe unasemaje kuhusu watu wanapomwita Yesu mwana wa Mungu? 19:88. Sasa Mungu ndo anamaliza kabisa hiyo. Wewe usipate tabu ukiona mtu anasema namna hiyo, huyo hebu sikiza tu, hayo ni maneno ya Mungu. Soma kabisa hiyo mwalimu.
Qur'an 19:88 nasema Bismillahirrahmanirrahim, 19:88 na inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
88. Aha. Aha. Safi. Aha. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema makafiri husema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hiyo ukiona mtu anasema Mungu ana mtoto kwa mujibu wa Qur'ani, huyo ni kafiri. Huyo sio ni kafiri, sio mimi. Biblia Qur'ani hiyo. Ukiona mtu anasema Yesu mwana nani? Yesu mwana wa Mungu, kafiri huyo, sio mimi. Waislamu mikono juu. Unaona? Mikono chini. Makafiri amesilimu hata huyo. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Sio mimi, makafiri wao ndio wasema Yesu Mungu ana mtoto. Kwa hiyo ukiona mtu duniani anasema Yesu mwana wa Mungu, huyo kafiri. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Hii hakuna hoja hapa. Hapa hakuna hoja. Mwalimu ashamaliza vizuri. Unaona? Yaani maandiko yanatambaa vizuri kabisa. Ndio unakuta hata Qur'an yenyewe sawa. Ndio unakuta hata Qur'an yenyewe imekuja kufanyaje? 18:4 Qur'ani.
Inafanya summaries 18:4
Inafanya sama. Yaani Qur'ani imekuja kuonya. Alafu sasa unapotumia kielimu useme Injili imesema, ili wewe mkweli. Kwanza hakuna Injili inakubali Yesu mwana wa Mungu. Wewe kama ni kidume msomi, kesho njoo na Injili, sema hii ndio Injili inathibitisha, unanibatiza. Subutu. Wallahi, kwanza mpaka kiyama ndani ya Biblia haipatikani andiko Yesu mwana wa Mungu hata kwa bahati mbaya. Na kama kuna pasta yeyote atakuja hata upande wa maswali ukisimama uthibitishe kwamba Mungu anasema Yesu ni mwanangu, pasta unanibatiza Jumapili kanisani kabisa. Utapata wapi baba? Mpaka kiyama hiyo haipatikani ile andiko. Soma mwalimu.
18 aya yake ya 4. Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Na kiwaonya wale wanaosema
Unaona Qur'ani imekuja kiwaonye wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Unaona Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Endelea. Endelea mwalimu.
Aha, wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Kwanza ukiona mtu amesimama anasema Yesu mwana wa Mungu, Qur'an inasema huyo hana elimu kwanza. Endelea.
ila ili wala baba
Unaona kwanza ukiona mtu amesimama anasema Yesu mwana wa Mungu, kwanza huyo hana elimu yeye mwenyewe.
zao
Wala baba zao pia hawana elimu.
hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Hilo endelea.
Ni neno kubwa iliyotokalo katika vinywa vyao,
Unaona kumbe hao maneno aliyosema mwana wa Mungu vinatoka katika vinywa vyao.
hawasemi ila uongo tu.
Unaona ile hawasemi isipokuwa ni uongo tu. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kusema Yesu mwana wa Mungu, Qur'an imesema uongo. Ukiona mtu kama huyo elimu hana. Ungekuwa na elimu hata Mungu atakuwaje mtoto bwana? Yaani Mungu awe na mtoto alafu si angebakua. Maana kuna watu wasema ehe, madam wewe unajidai. Kwanza hapo mtoto mwenyewe angekuja akasema wewe mimi ndio kidume babangu Mungu. Kwanza hata hiyo pumzi unayovuta babangu ndio kakupa. Lakini Mungu ana sifa ya kuwa na mtoto bwana. Alafu maajabu makubwa, anayeona anamwita Yesu mwana wa Mungu, kipofu naye anamtambua Yesu naye. 9:17 haraka haraka Yohana.
Yohana 9:17, yaani mwenye yuna macho.
Aha. Yaani aliye na macho anasema Yesu mwana wa Mungu, lakini kashindwa mpaka na kipofu.
Yohana
Yohana 17, 9:17.
9:17 inasema 9:17 inasema basi wakamwambia yule kipofu
Aha. Safi. Aha. Safi. Basi sasa wakamwambia yule kipofu, wakamwambia mara ya pili,
mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alipokufumbua macho?
Yesu amekufungua macho, wewe unaonaje katika habari zake?
Akasema ni nabii.
Unaona kipofu akasema nabii anayeona mwana wa Mungu, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mpaka vipofu wanamtambua Yesu nabii, lakini wewe unaona unamwita Yesu mwana wa Mungu, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Haya. Sasa ni wakati wa maswali. Sasa ni wakati wa maswali. Sasa sijui niulize mimi.
Swali kibao, mbona unauliza swali ama nichike swali?
Toto.
Tunachangamsha kidogo.
Mtoto anataka kusoma.
Sawa, mwache kwanza.
Masa.
Sawa. Iko sawa hiyo.
Sema mashaallah. Haya, mtoto wetu abarikiwe. Alhamdulillah. Waislamu rasio, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya. Hapa hakuna kitu. Yaani hapa hakuna hoja. Kuuliza swali dakika ngapi mwalimu?
Dakika 3.
Yaani 3 minutes. Mimi swali langu sikuangi na maneno mengi. Kawaida yangu mimi ni mtu simple and clear. Na swali langu tu nalijenga tu kwa sababu sisi Waislamu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hasai wala azaliwi. Na ule very simple question. Very simple question. Lakini it is very technical. Mathayo 26:63. Very technical. Nataka usikize vizuri. Vile naliweka.
Kitabu ni cha Mathayo. Kitabu ni Mathayo 26:63. Inasema hivi.
Basi usikie walimu maswali wanaoleta. Kila swali mwalimu hapa.
Kitabu ni cha Mathayo. Mathayo 26:63.
Na 6:63. Yeye anasoma kila wakati.
63 inasema hivi.
Lakini leo vile nakuwekea baba, ujiandae kujibu.
Inasema hivi. Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu the high priest akamwambia,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
sasa kuhani anamwapisha Bwana Yesu kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema.
Endelea.
Lakini nawaambieni,
Yesu sasa sikiza, Yesu anasema lakini nawaambieni tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa mtamwona.
tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Tulia, swali langu nakuja sasa, ina professional way. Yesu amesema tangu sasa mtamuona mwana wa nani?
Adamu.
Huyo mwana wa Adamu ni nani? Njoo jibu.
Limefahamika vizuri.
Yesu amesema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Amesema na nini?
Mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Huyo mwana wa Adamu ni nani? Simple and clear question. Na uwe mimi nataka straightforward. Usinipeleke hivi, usinipeleke hivi. Nataka huyo mwana wa Adamu ni nani? Waislamu mmeelewa vizuri?
Imefahamika vizuri.
Tumeelewana? Akuja ajibu huyo mwana wa Adamu ni nani? Simple and clear. Haya, Pastor Isaac, kuja hapa.
Haya, asante sana, asante sana mwalimu. Huyu ni mzee wetu. Anasema ameuliza swali rahisi, nalo ni rahisi kweli. Nalo ni rahisi kweli. Sasa niko na dakika ngapi za kujibu?
Alafu unarudi
Niko na dakika ngapi?
5.
Na niko na dakika 5. Kwa hivyo ukiona natambaa hapa na pale, huwa bado nitajibu swali lako.
Alafu unarudi tena. Unarudi kusawazisha. Sawa.
Alafu huyo mtoto ambaye ameongea sijui Kiswahili Kiswahili Kiarabu Arabu, mnafaa mumlete kanisani haraka sana.
Hapo namuua.
Tumuombee. Mumlete kanisani haraka sana. Maana mnamfundisha ukufuru huyo mtoto. Mnamfundisha ukufuru. Sasa huyu bwana ambaye ametoka hapa amesema kwamba ukisema Yesu ni mwana wa Mungu wewe ni kafiri. Akasema makafiri mikono juu. Nimemsikia. Sasa tuulize Qur'an, makafiri kwa nani? 3:11 Qur'an.
Unaona?
Swali lake bado nitalijibu, niko na dakika 5. 3:11 Qur'an haraka haraka. Nani makafiri?
3:11.
Haraka haraka.
3:11 Al-Karim.
Nataka nimalize uzushi leo. 3:11 Qur'an.
Inasema hivi.
Haraka haraka.
Mwendo hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Pole pole pole. Endo.
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Wa hawa makafiri nani? Umma Nabii Muhammad mkono juu.
Sisi tuko sawa
Ndio makafiri hao. Rudia tena andiko.
Hajaelewa
Rudia
sawa sawa
alafu ikanyage.
tena andiko. Rudia tena andiko.
sawa,
Mwendo. Qur'an inasema mwendo. Mwendo.
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Hawa makafiri. Wao wako nani?
Nabii Muhammad.
Hawa ni umma Muhammad mkono juu. Ndio hao makafiri wenyewe.
tulia, sawa.
Ni hivyo. Qur'an iko clear, simple and clear. Si wa Kristo. Wewe wa Kristo ni makafiri ama ni wacha Mungu? 5:82 Qur'an, haraka haraka.
5:82 Al-Karim.
82, twende hiyo.
5, utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu.
Safi.
Ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu wako miongoni mwao wana vioni na wachao Mungu.
Unasema ni kina nani? Sisi ni Wakristo, endelea. Kina nani? Na Wakristo wacha Mungu. Wakristo wacha Mungu sio makafiri. Wako miongoni mwa Wakristo wacha Mungu, lakini makafiri ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo njoni kwa Yesu mwokolewe, mwache ukafiri. Anauliza swali, mwana wa Adamu ni nani? Ndilo swali lake. Nataka nikujibu kitaalamu. Wewe msema utarudia tena swali kama hili. Somaji, Mathayo Mtakatifu 16:13. Mwana wa Adamu ni nani?
Mathayo Mtakatifu 16:13 13.
16:13. Hebu maiki alafu hakisha. 16:13. Swali limeulizwa, mwana wa Adamu ni nani? Ndilo swali Muislamu anauliza. Nataka nilijibu, Yesu mwenyewe ajibu. Mwana wa Adamu ni nani?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Anasema tulia, tulia, na huyo anauliza mwana wa Adamu ni nani? Yesu pia aliuliza, watu kusema mwana wa Adamu ni nani? Endelea.
Inaendelea kusema, wakasema wengine Yohana Mbatizaji,
Inasema wakasema mwana wa Adamu ni Yohana Mbatizaji. Endelea.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wengine wasema Eliya. Endelea. Safi.
Akamwambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Wanafunzi nasema mwana wa Adamu ni nani? Endelea.
Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Wewe Yesu ndiwe Kristo. Yesu alikubali ama alikataa? Maliza andiko.
Inaendelea kusema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Inasemaje? Yesu akajibu akamwambia, wewe Simoni Bar-Yona, bali basi kama kuna baba aliye mbinguni, babake Yesu ndiye amefungulia Petro. Kwa hivyo mwana wa Adamu maana yake mwana wa Mungu ndiye Yesu Kristo. Ndio kujibu cash bila M-Pesa. Yaani kulipa cash pesa yako. Sikukutumia M-Pesa na kulipa cash, maana sitaki ukatwe pesa. Kwa hivyo nimekujibu. Dakika ngapi?
Imeisha.
Ile. Kwa hivyo hapa Waislamu, okay, ni mimi niulize swali.
Anarudi dakika 5 kusummarize.
Au sana
Haya, kuna Wakristo hapa. Kuna Wakristo hapa. Huyu jamaa yani amemaliza kazi. Mimi sikuwa nafikiria kwamba ataingia kwenye mtego wangu. Mimi nimesema question. Huyo mwana wa Adamu ni nani? Akaongea 16 kwamba Yesu asema yeye ndiye mwana wa nani?
Wa Adamu, wa Adamu
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Sasa amekubali asikubali?
amekubali.
Sasa tunafanya nini sasa?
Yaani Yesu ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu.
Amekubali. Sasa ametoa mpaka andiko kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Adamu,
Sasa Kristo tumesema bro. Asante sana, ubarikiwe sana kwa jina langu kwa kukubali kwamba Yesu ni mwana wa Adamu. Pastor Isaac akakubali Yesu ni mwana wa nani?
Adamu,
Pastor Isaac amekubali Yesu ni mwana wa nani?
Adamu.
Lakini nani uliingia katika mchezo wangu bila kujua?
Allahu akbar.
Mimi nikakwambia ya professional teacher bro. Yaani mimi nakupeleka kama pole pole tu. Wewe vipi bro? Mimi uliingia mzima mzima.
Alafu mwalimu, kuna hii 3:11 sawazisha.
Sasa ndio tunaenda.
Inasema hivi. Inasema
Inasema
mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad
huu ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani katika umma huu kuna makafiri na kuna Waislamu.
na Waislamu.
Soma katika hiyo Qur'an sura 62
2:4 62 inasema 62:4, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
inasemaje? Pia katika umma Muhammad kuna, hebu soma hiyo.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote.
Mungu anamwambia Mtume Muhammad atuambie sisi kwamba yeye Mungu ndiye alituumba sisi zote.
Kuna wengine wenu makafiri
Kuna wengine wao makafiri.
na wengine wenu Waislamu.
Waislamu wangapi hapa? Waislamu wangapi? Hawa makafiri wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, tuone mikono yao juu. Makafiri wako wapi? Wanaosema Yesu mwana wa Mungu wako wapi? Shehe. Amesilimu. Yaani ndani ya umma huu kuna makafiri Na kuna kina nani?
Na Waislamu.
Kuna Waislamu, Waislamu.
Alafu ni umma wa Muhammad, yeye ni umma Muhammad.
Hata Yesu mwenyewe anasema katika 16 aya yake ya 7, wanasikia Bwana 7, huo ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
16 aya yake 7. 16:7 Yohana.
Inasema
Inasema hivi. Inasema hivi 16 mstari wake ni wa 7.
inasema
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Yesu anawaambia, nawaambieni iliyo kweli.
yawafaa nyinyi mimi niondoke,
Yesu anaondoka sasa, kazi yake imekamilika. After 3 years amemaliza kazi.
kwa maana mimi nisipoondoka
Kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Maana Yesu lazima aondoke, kisha mfanye mwingine afanye nini?
Akuje.
Maana maheadmaster hawezi kaa ofisi moja. Yesu kamaliza kazi yake, akaja Mtume Muhammad, na baada ya Mtume Muhammad hakuna mtume mwingine atakayekuja ndani yake. Bwana, mimi hata sikupingi leo, mimi nashukuru sana kwa sababu leo ndio historia imejiandika. Pasta wa kwanza katika mji wa Ora kukubali kwamba tena kimaandiko kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Adamu wa Adamu, sio mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa nani? Hatuna kazi mara tumemaliza, umekubali, labda pengine hakuna kazi nzito hapa. Waislamu tumemaliza kazi bado. Haya, wanasema bado, njoo hapa tuulize swali lako.
Haya, sasa uliuliza swali lako. Hiyo mimi nilijibu.
Sasa unajua huyu mzee maneno yake ni mengi sana bila maandiko. Yaani ana maneno mengi bila maandiko. Mimi sijasema kwamba eti Yesu si mwana wa Mungu, sijasema hivyo. Nimesema ameuliza mwana wa Adamu ni nani? Nikatoa andiko, mwana wa Adamu ni mwana wa Mungu. Nimetoa 16:13. Rudia andiko hilo. Niko na dakika tatu. Nikibakisha dakika moja nitapatiana mwenzangu anataka kuuliza swali. Lakini dakika mbili alafu utauliza.
16:13 Inasema hivi.
Haya, sikiliza sasa. Inasemaje?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ehe. Akasema watu wasema mwana wa Adamu ni nani? Endelea.
Wengine wakasema hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii.
Safi. Endelea. Ndio ndio. Ehe.
Akamwambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Nani mwanene mwana wa Adamu ni nani mimi?
Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe mwana wa Adamu ndiye mwana wa Mungu. Endelea.
Neno kusema.
Ikasemaje?
Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona.
Ehe. Hajakataliwa kusema ni mwana wa Mungu, alisema endelea Simoni Bar-Yona, maliza.
Inaendelea kusema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Inasemaje? Ehe. Bali Yesu anasema baba yangu aliye mbinguni. Acha anasema ati kataa. Maneno yako mengi bila maandiko mzee. Halafu anasema Muhammad ni nabii wa mwisho, Qur'an ijui hilo. Soma hiyo. Ukurasa wa 477. Angalia tafsiri ya kweli Qur'an. Nimekuwekea mstari mzuri hapo. Soma hiyo.
Ukurasa
447 haraka haraka.
ni
744 samahani. 744.
47 ama 44.
747.
Inasema hivi, utume utaendelea
Inasemaje? Sikilizana Waislamu, huyo anasema Muhammad ni mtume wa mwisho. Hiyo tafsiri ya Qur'an inasema utume utaendelea.
mpaka siku ya Kiyama.
Sasa kwamba Muhammad mtume wa mwisho umetoa wapi? Umetoa wapi? Hata sisi ni umma Muhammad mtume wa sio. Qur'an hajui hilo. Ukisema sisi ni umma Muhammad, lete aya, mbona hujatoa aya? Mbona hujatoa aya? Aya inasema umma Muhammad ni makafiri, imeenda wapi?
Uliza swali sasa.
Kwa dakika moja, njoo ulize swali. Niko na mchungaji hapa, kuna wachungaji wengi. Kuna wachungaji wengi. Sikiliza swali lililokwenda shule halafu ulijibu. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tugongee Luka 1:32 30 na
Oh, haya kitabu Luka Mtakatifu.
tembea 1:32 35
Luka ngapi? Luka 1:32. Luka Mtakatifu 1:32 inasema, nitasoma katika jina la Yesu.
mpaka 35.
Inasema inasema
Si. Tembea kwa kasi, tembea kwa kasi.
32 inasema, mwalimu nimepata, huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu.
huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Huyo atakuwa mkuu. Ataitwa mwana aliye juu. 35 teremka.
35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Pesa. Jibu malaika atakujia juu aliye juu kama
Kwa sababu Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana
Sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana
wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Auliza swali mwalimu.
Maneno ya malaika Gabriel, twende 1988 Mariam.
1988, ampatie nafasi kidogo, ni mgeni mgeni kidogo.
Yes, 1988.
1988
Nauliza swali.
Na nikiongeza
Nauliza swali 1988 kwako, twende mwalimu.
1988 1988 inasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ehe, usema huyo ni malaika Jibril. Swali nakuja, je, mnamtegemea malaika Jibril kuleta ujumbe?
Ehe.
Je, unaona malaika Jibril anagongana na malaika Gabrieli? Kwa sababu sisi tunaposema Yesu mwana wa Mungu ni maneno ya malaika Gabrieli.
Amen.
Je, unaona kama malaika Jibril anagongana na malaika Gabrieli?
Haya, swali lililokwenda shule, wewe mzee ndo unajibu.
Kwa nimesimama
Hiyo ni kiama.
Je, malaika Jibril anagongana na malaika Gabrieli? Mnamtegemea Qur'an?
Asante sana mwalimu.
Unaona kama anagongana na malaika Gabrieli?
Asante sana. Mchungaji. Kweli wewe.
Haya, karibu mwalimu ujibu swali.
Haya mwalimu. Kweli hiki ama hiyo.
Hii kiama kimesimama. Na dalili ya kiama ndio hii sasa.
Umesikia swali lake?
Ili unabii utimie. Sasa kwanza yeye ndio andiko alilosoma alitoa. Luka 1:32. Ametimiza unabii na hana habari.
Luka 1:32.
Hajatimiza unabii.
Luka 1:32.
Mwanadamu ndiye anatimiza unabii. Sasa tayari ashautimiza.
Huyo atakuwa mkuu.
Huyo atakuwa mkuu. Huyu ni malaika anatabiri. Huyu ni Jibril anatabiri. Anasema huyo atakuwa mkuu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa ama utamuita ata.
Itwa
Kwa hivyo ni future ata alipokuja ka jamaa namna gani huyu?
tense. Itwa.
Huyu alisoma shule gani huyu? Kwa hivyo anatimiza unabii. Anatimiza unabii. Kwa hivyo anatimiza unabii. Wewe oka nimesimama jua kimewaka.
Mwalimu, yaani sisi tutoka kule town Kenya kote tukifika Kiswahili.
Kutoka Kenya huko kote.
Ata si ame.
Si ameitwa hata.
Ata.
Yaani hiyo inaitwa kizungu future tense. Kuna present tense.
Mwalimu piga maandiko bana. Fanya
Maliza.
na Bwana Mungu.
Na Bwana
Na Bwana Mungu atampa cha enzi.
kiti Sasa baada ya kutabiri ule utabiri, Mungu anasema nitampa. Nitampa. Tayari kashapewa kiti cha baba yake Daudi. Kwa nini Mungu anampa kiti cha Daudi baba yake? Ndio swali linakuja hapo. Swali linakuja hapo. Waliomuona wanamuita. Angalia, waliomuona Yesu wanasema yeye ni mwana wa Mungu. Wanasema ni mwana wa Daudi. Na yule hajamuona anasema, hebu Mathayo 11:23.
Mathayo
15.
15:23.
23, anzia 23.
Kitabu ni cha Mathayo
Ende 25. 13, ende 25.
13:25.
Ende kwa haraka haraka bila.
25 nasema hivi. Lakini watu walipolala
15 Mathayo 15 anzia 21.
15 21.
Anzia 21.
15:21 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Ndio. Naam.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Mwanamke akisema mwana. Angalia, waliomuona Yesu face to face wanasema ni mwana wa Adamu. Yule anayemuona anasema ni mwana wa Mungu. Tumuelewe vipi? Tumuelewe vipi? Na pia msumari sasa. Angalia, waliojazwa Roho wa Mungu Walitabiri namna gani? Matendo ya Mitume 7:55.
7 Matendo ya Mitume 7:55.
55. Namaliza, napiga msumari kabisa.
7:55. Matendo ni ya Mitume inasema hivi.
Akanusha Roho.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Angalia huyo aliyekuwa amejaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake
akakaza macho yake mbinguni, angalia anatazama mbingu, sasa wewe mpaka mbingu.
akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu na Yesu mkono.
na Yesu amesimama, akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana
Unajiona na mwana wa nani?
wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Si mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu. Sasa aliye na Roho Mtakatifu anadai mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Yule hana Roho Mtakatifu anasema ni mwana wa Mungu. Tumuelewe vipi?
Balaa.
Hii matatizo. Hii matatizo. Ninawaambia mnataka na mwite cheo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu jamaa yupi? Hapo anakuja kusema ati makafiri ni Waislamu. Wewe mwenyewe ndio kafiri kwa katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu Waislamu ndio juu mikono. Waislamu uko gangari.
Tuko ganga.
Bwana atainua kama kwa ndio kafiri.
Maana mwalimu, Qur'an inasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mwana.
Hebu rudia haya vizuri. Rudia tena 3:11 Qur'ani.
3:11 Al-Karim.
Hebu rudia.
3:11 Al-Karim.
Sisi
Bismillahir Rahmanir Rahim.
naam.
Mwendo wa hawa
Mwendo wa hawa.
makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Sasa wao katika umma Muhammad, angalia Ruto ni rais, si ndio? Aliyemchagua hakumchagua, rais wake ni nani?
Ni huyo huyo tu.
Utakwenda Tanzania, utakwenda Uganda useme rais wako na Uganda? Wewe namna gani wewe? Wewe namna gani huyu? Ama uende Tanzania useme Samia ndio rais wako, na hali yako umetoka Kenya. Huyu namna gani huyu? Dakika yangu nafikiri zimeisha.
Huyo amechanganyikiwa.
Wewe umechanganyikiwa. Yuko katika umma Muhammad na hakuna nabii mwingine anayekuja. Huyo ndio siri ya
The seal of all the prophets.
prophet.
Yaani ndiye alifunika.
Hakuna hao wengine ni njaa njaa tu,
Alafu akasema
Dakika moja lakini.
njaa ndio inawasumbua. Lakini Mathayo 24:24.
yeye mwenyewe anajua.
Mathayo 24:24. Inasema hivi. Mathayo, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Ma wa na nini wa wanapatikana wapi? Unazungumzia tu wewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Aya, mwalimu karibu kwa dakika moja alafu nipatie ine niweke mambo sawa. Kwa microphone msawazishe.
Ine ni tatu. Nafikia kufafanua nini?
Wakristo, Bwana Yesu apewe sifa. Baba aliyekuja hakujibu swali. Swali ni mwalimu,
Nipo.
lete Luka 1:35.
Luka 1, Luka Mtakatifu 1:35.
Sitende kwa upesi mwalimu, dakika ni moja.
Luka 1:35 inasema hivi. Nimepata na nitasoma katika jina la Yesu aliye hai. Inasema Luka 1:35 nimepata, inasema mwalimu. Inasema ya kwamba malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Maneno ya malaika. Mtakatifu atakujilia juu yako, aliye juu atakufunika.
Kwa sababu
Sababu hiyo
hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Tende 1988.
Na 1988 inasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio malaika Jibril. Swali ni je, malaika Jibril anapinga malaika Gabrieli? Naona ni wawili hapa. Mwalimu hakujibu kwamba je, kwa upande mwingine unaona kama malaika hawa ni wawili? Jibril.
Leo nimekuambia hapa kuna wachungaji moto moto. Wachungaji wako moto moto kabisa. Hili swali lilikuwa limekwenda shule, yule mzee hakulifahamu. Malaika Gabrieli katika Biblia alisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwangalia Jibrili katika Qur'ani anapinga. Ndio akauliza, huyu Jibrili wenu kwa nini anampinga malaika Gabrieli? Ndio swali lake, ulitaka kujibu. Wewe unasema makafiri, habari ya makafiri tumemalizana umma wa Muhammad. Alafu ukisema Muhammad ni nabii wa mwisho ni uongo. Msomaji, shida msomaji kwa mtandao sasa. Msomaji kwa mtandao. Hebu ingia hapo. Kama nimefungulia Qur'an hapo juu juu. Kuna alama imekuwekea mstari mkubwa, soma hiyo alama, unasemaje? Hiyo inasemaje?
Utume
Sikiliza, Qur'ani inasema utume
utaendelea mpaka siku ya Kiyama.
utaendelea. Qur'ani inasema utume utaendelea. Ukisema Muhammad mtume wa mwisho umetoa wapi? Piga hapo chini, kuna star hapo chini yake. Chini yake. Aisha mke wa mtume anasemaje? Piga hiyo.
Bibi Aisha mke wa Mtume alisema, semeni yeye ni
Bibi Aisha mke wa Muhammad anasemaje? Alisemaje? Semeni yeye Muhammad nini? Hata mabiyini inasema hivyo hapo. Endelea soma hapo yeye mwenyewe hapo.
katama katama lakini msiseme
Nabiyini neno Kiarabu. Lakini msiseme kwamba Muhammad.
hakuna nabii baada yake.
Aisha anasema msiseme kwamba hakuna nabii baada ya Muhammad. Aisha ni mke wa Mtume, mtu ambaye aliolewa na Mtume anasema baada ya Muhammad kuna manabii wengine. Wewe ambaye ni salatiza baadaye anasema Muhammad mtume mwisho. Umetoa wapi? Na ni Qur'ani ni Biblia. Umma Muhammad Qur'ani inasema makafiri. Sasa usishindane kuwapelekea Kristo. Qur'ani sura moja inasema wewe sisi ni cha Mungu. Swali halijajibiwa. Swali halijajibiwa. Anasema Jibrili anakataa, Gabriel anakubali. Swali likienda hivi.
Bado dakika moja.
Dakika moja, dakika hapa imeeleweka ya kwamba Yesu ni mwana si kwa kimwili, lakini kwa kwamba ameheshimika ndiposa akaitwa mwana wa Mungu, na Injili imekubali, Taurati imekubali hivyo. Katika kurasa 547, rudia kurasa 547.
Ukurasa 500,
547 hiyo hapo hapo kulia.
547.
547 Taurati imekubali. Haraka haraka 547 haraka haraka.
500, 547.
Kama nitakuwa sijakosea.
47.
Inasemaje?
Inasema hivi. Aya hii inaonyesha ya kwamba wafuasi wa Nabii Musa
Nimekosea kidogo. Lakini ipo inayosema hiyo dakika moja paka isomwe.
hata zimeisha swa.
Zimeisha dakika.
Zimeisha hiyo. Utanini tu hiyo.
Swali ni nani sahihi au?
Sasa maswali upande wetu tena, alafu narudi dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapi ile anaitwa interface ama profesa ama nani yule? Brother, nashukuru sana kwa sababu umekuja chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu akasema akatoa Luka ngapi mwalimu?
1:35
Alafu akatoa swali moja la baby class. Yaani bibi. Akasema kati ya Jibril na Gabriel. Kwa hivyo Jibril kwenye Qur'ani haendi sawa sawa na nani?
na Gabrieli.
Na anampinga. Wewe vipi bro? Kwanza kitabu umesoma yenyewe, huyu sio Jibril anayesema. Sikia Luka 1:1, ukatoa Luka 1:20 pale chini na kurudisha nyuma reverse. Luka 1:1. Wewe vipi?
Luka 1:1 nasema, Luka 1:1 inasema hivi, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga taratibu
Anasemaje? Pia kwa kuwa watu wengi walitia mkono kwa kutunga kwa taratibu.
habari za mambo ya yale yaliyotumiza katikati yetu.
Watu walitunga, yani walikuwa wanaandika mastori mastori. Tuendelea.
Inaendelea kusema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Luka maneno haya hakuyapata kwa Jibril ama Gabriel, ameyapata kwa watu waliokuwa pale. Wakaanza, anawauliza Bwana, niambie huyu Yesu alizaliwa namna gani? Huyu anamwambia Yesu alikuwa hivi, alikuwa hivi. Endelea msomaji.
Inaendelea kusema nimeona vema mimi nami
Na mimi nimeona vyema kwa kuwa
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote.
Luka anasema alikuwa anatafuta tafuta, huyo sio Jibril. Wewe vipi? Endelea.
Nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu.
Kukuandikia taratibu. Endelea, malizia vitu.
Theofilo mtukufu.
Theofilo, kwanza Luka, kwanza wewe hauna haki kusoma kitabu ya Luka. Luka hiyo maneno yote ameandikia nani?
Theofilo.
Hiyo ilikuwa ni barua kwa Theofilo, sio wewe. Wewe kwanza kabila gani wewe? Huyu jamaa anakaa Mjaluo wa nyumbani huyu. Huyu jamaa kutoka kula Wendo. Hata ni Mjaluo bora. Ana taksi.
Uliza swali alafu utaona dakika 5.
Sasa bwana yeye mwalimu.
Baba,
Sasa mimi hapo pato swali langu. Naomba aya moja. Just one verse. Moja tu. Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu. Na Mungu, sitaki habari za binadamu, sitaki ho hivi hivi Luka anasema, Yohana anasema. Naomba aya hata huyo Luka akwoti aseme Mungu asema huyu ni mwanangu. Mungu anasema Yesu mwanawe.
malisikia swali?
Haya, sio mleta yule msomaji mwanafunzi wako.
Haya.
Eh? Isaac.
Wewe usituchagulie walimu. Yaani wewe huna ruhusa ya kutuchagulia walimu. Sisi wenyewe tunajua na tunapangana vizuri sana. Wewe swali, wewe hauna swali. Wewe mzee hauna swali.
Haya leta.
Umeanza kuzeeka sasa. Umeanza kuzeeka. Timotheo wa kwanza 5:1 haraka haraka. Timotheo wa kwanza 5:1. Hapa hamna swali. Ni ile inajirudia rudia.
Ya 5:1 nikusomee.
5:1. Timotheo wa kwanza haraka.
Unataka kunisikiza vitabu vya? Ah, nitakusomea tu.
Timotheo wa kwanza 5:1.
5:1.
Inasemaje?
Unajua mimi sipagui hapo, ukitaka andiko lolote mimi nakusomea.
Ehe.
5:1 Timotheo.
Inasemaje?
5:1.
5:1.
Ah, inasema mzee usimkemee.
Sikiliza, soma pole pole.
Mzee usimkemee,
Huyu aliyeuliza swali ni mzee. Biblia inaniambia mzee usimkemee,
bali umuonye kama baba.
bali muonye kama baba. Mimi sitaki kukemea. Biblia imenionya sikukemee. Nataka nikuonye tu kama baba. Nataka nikuonye tu. Biblia imenikataza kukemea. Kwa sababu nikukemea itakuwa nakukosea heshima. Lakini nataka nikuonye kama baba. Amesema anataka andiko wapi Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanangu. Ndio swali lake ameuliza.
Tena mimi nakusomea.
Alafu wewe unasema na sitaki madoido mengi hapa.
Sitaki mimi ndo nakusomea.
Sasa ni wapi Mungu mwenyewe? Kwanza huyu Mungu anakaa wapi? Tunapojua Mungu anakokaa ndio tutajua alisema nini kutoka kule ambako yuko. 67:17 Qur'an haraka haraka.
Asina ngapi?
67:17.
Yaani siku hizi Wakristo wanasoma Qur'ani kanisani.
67:17. Nakuonyesha katika Qur'ani na katika Biblia Mungu yuko wapi.
67
67:17 haraka haraka.
67:17.
67:17, 67:17.
Mimi niko hapa baba.
Anasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Hao mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Ambaye kama Qur'ani inasema Mungu yuko mbinguni, Biblia inakubali ama inakataa? 6:9 Mathayo Mtakatifu haraka haraka na kujibu swali kitaalamu.
Ami nipo.
Inasemaje? 9.
6:9.
Ehe.
Baba yetu uliye mbinguni.
Sasa pia Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Yesu anakubali Mungu yuko mbinguni. Huyo Mungu ambaye yuko mbinguni ashasema kwamba Yesu ni mwanawe. 3:17 Mathayo Mtakatifu haraka haraka.
Hapo najua tu.
3:17 Mathayo Mtakatifu.
Matendo Mathayo 3:17. Mimi nakusomea baba.
Inasemaje?
Inasema 3:17.
Haraka haraka. Ehe.
Ehe, natazama sauti kutoka mbinguni.
Na Qur'ani na Biblia inasema Mungu yuko mbinguni, yuko mbinguni. Sauti kutoka mbinguni ikasemaje?
Huyo ni mwanangu mpendwa
Huyu Yesu ni mwanangu mpendwa, tena nimependeza naye.
nipendezaye naye.
Huyu ni Mungu mwenyewe kutoka mbinguni anasema Yesu ni mwanangu mpendwa. Je, Yesu ulikubali au ulikataa? Yohana 20:17 haraka haraka kwa mtakatifu.
Yohana 10 20.
20:17. Yesu alikubali au alikataa? Haraka haraka.
Yohana 20:10.
Safi 17.
Yohana 20:17. Haya inasema 20:17.
Inasema
Inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akasema usinishike. Kwa maana Yesu anasema sijapaa. Tumeambiwa kwamba Mungu yuko mbinguni. Yesu anasema usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu
Safi. Napaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu. Tena napaa kwenda kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Mungu yuko mbinguni. Yesu anasema napaa kwenda kwa Baba yangu. Baba alikubali Yesu mwanawe, Yesu alikubali kwamba Mungu ni baba yake. Shida iko wapi?
Mwalimu, mwalimu tulia, uzuri ni mimi na wewe sasa.
Shida iko wapi?
Sawa.
Ulisikia swali langu?
Swali lako nasikia watu Mungu kamuita Yesu baba yake.
Umetoa aya, subiri, subiri, subiri.
17 kutoka mbinguni. Kwenda na tuende
Umetoa aya kwamba Mungu yuko wapi?
mbinguni.
Nikuonyeshe wengine wako mbinguni.
Swali lako lilikuwa gani? Swali lako halikuenda kwa wengine, swali lako lilienda kwa Mungu. Kama ni kwa wengine tutakwenda huko. Swali lako lilimuuliza Mungu ako wapi ama akisema wapi Yesu ni mwanawe. 17, yaani sauti kutoka mbinguni. Mbinguni Qur'an sema yuko Mungu kule, yaani huko juu. 13:9 Qur'ani. 13:9 9 13:9.
13 sio Durahad, sio 13:9. Aya inasema baba, mimi niko na wewe mpaka mwisho.
Sema safi kabisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeye ndiye mjuzi wa siri na dairi, na ndiye mkuu na ndiye aliye juu.
Mungu ndiye mjuzi wa siri. Safi. 1:30 Luka Mtakatifu.
1
Mungu ndiye aliye juu. 1:30 Luka Mtakatifu.
Yohana 1,
Luka Mtakatifu 1:30.
Luka 1:30, 1:30.
30. Safi. Haraka haraka inasemaje?
Inasema
Ehe.
1:30, inasema malaika akamwambia usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu, na tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Soma. Inasemaje? Huyu Maandiko yanasemaje? Kwa maana safi. Maliza. Ataitwa nani? Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Huyu Yesu ataitwa nani? Qur'ani inasema aliye juu ni Mungu. Malaika anasema Yesu ataitwa mwana wa aliye juu, ina maana mwana wa Mungu. Qur'ani na Biblia zimeingiliana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya.
Haya, amemaliza.
Waislamu njoni kwa Yesu niwaombee, twende kanisani haraka sana tena.
Hata nimekuongeza, hata dakika nimekuongeza zingine.
Haraka sana. Maliongezea. Sasa ungeniongezea nyingine kukuombea hapa sala ya
Nani anafoka?
Wewe
kwenda kwenda na wewe kanisani. Vizuri kabisa.
Nani anafoka?
Kwa jina la Yesu.
Haya. Haya, kama huyu ndio pastor, mimi naona kama nimesimama kwa akili.
Hata nimeangamia.
Yaani namuuliza vitunguu na nijibu sambusa. Yaani mimi nilikuwa nisikie kabila niambie kwamba sauti ya Mungu inasema ukiniambia mambo mbinguni utakesa hapa. Hata Ibilisi mwenyewe alianguka kutoka mbinguni kwa mujibu wa kitabu ya Luka. Sasa kutoa andiko nifahamu. Ufunuo wa Yohana kuna wazee 24 wako kule mbinguni. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua Mungu kwanza umetumia sana Qur'ani. Kwanza kwa Biblia yako Mungu anakaa wapi? Hiyo ndio usitumie Qur'ani bana vipi?
Lazima meke mfano washe. Haya.
Yaani leo nashangaa pastor akienda kanisani sio anatumia Biblia ama Qur'ani. Hebu tuone Mungu kwa mujibu wa Biblia anakaa wapi? 6:16 Timotheo wa kwanza. Tuone Mungu kwa mujibu wa Biblia Mungu anakaaje. Tena hapo ukisikia Mungu yuko mbinguni, Waislamu tunajua kuna mbingu saba. Lazima uelewe kwamba hapo katika mbingu ya ngapi.
Timotheo wa kwanza 6:16 inasema hivi, ambaye yeye peke yake
Sio Mungu wenu wa Biblia Huyo Mungu wenu ambaye yeye peke yake hapatikana mauti, amekaa wapi?
hapatikani na mauti, amekaa katika nuru
Anakaa katika nuru isiyoweza.
isiyoweza kukaribiwa.
Unasikia, sio mbinguni wewe unapofikiria baba. Wewe kaa na mimi hapa. Swali niliouliza, wapi aya Mungu anasema Yesu ni mwanangu? Wacha pelepele mingi, oh mbinguni mbinguni, mpaka shetani mwenyewe anakaa mbinguni. Hata mimi kuna mahali nitakutolea kwenye Biblia, hata mimi mwenyewe saa zingine nakaa mbinguni. Kwa Biblia yako na utashangaa.
Wewe unafikiri Mungu tuko mbinguni?
Lakini sio mada yangu, nakutolea andiko kabisa, lakini nitakuwa nimekuchanganya mimi mwenyewe hapa. Naweza kutoka hapa nikafika mbinguni tena nikarudi kwa mujibu wa Biblia. Wewe vipi? Waislamu wangapi hapa? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Waislamu rasio. Waislamu rasio. Alhamdulillah. Waislamu, mimi nimepewa ruhusa kidogo kidogo, kisha baadaye huyo bwana nitamuonesha mimi nimekaa wapi katika Biblia. Hata sisi tuko mbinguni kwa mujibu wa Biblia. Lakini kabla changia Waislamu, unaweza shangaa kwa nini wale walimu wengine watatu hawako na sisi. Kuna mjadala mwingine unaendelea kule.